Safari inaendelea, safari inaendelea. Na nikwambie tu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, haijalishi ulipitia magumu kiasi gani mwaka 2023. Ni kweli kuna nyakati ulitokwa na machozi. Ni kweli kuna wakati uliugua. Ni kweli kuna wakati ulivunjika moyo. Ni kweli kuna wakati machozi yalikutoka. Ni kweli kuna wakati katika masomo yako ulihisi ya kwamba hautaendelea mbele, lakini leo, somo la leo, tutakwenda kuangalia somo la ajabu, na mwisho wa somo safari itaendelea. Soma Mwanzo 26 mstari ule wa 18. Mwanzo 26 mstari ule wa 18. Msomaji, ninaomba usome.
Mwanzo 26:18 maandiko yanasema, Isaka akarudi akavichimbua vile visima
Yanasema, jamani, nani alirudi? Jamani, nani alirudi? Isaka akarudi akavichimbua vitu gani? Visima. Isaka alirudi, ina maana kuna sehemu alikuwa na sasa amerudi, anachimbua visima. Ndiyo,
vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye,
visima vilichimbwa na nani? Vilichimbwa na nani? Aliyechimba kisima ni nani? Tutaangalia aliyefikia ni nani, aliyefikia visima siku ya leo. Ndiyo,
maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
visima vilivyokuwa vinatoa maji, visima vilivyokuwa vinatoa maji, vilivyokuwa vinaondoa kiu, visima ambavyo wamama walikuwa wakienda wanachota maji wanapeleka nyumbani, watoto wanapata maji. Oh, Wafilisti wakafika wakavifukia visima, wakavifukia visima ili watoto wafe, watoto wasipate maji. Wamama wakienda kuchota maji ya kufulia wayakose, maana maadui Wafilisti wamefukia visima. Oh, wamefukia visima, wamefukia visima. Lakini nampenda Isaka mtoto wa Ibrahimu, akasema mimi nitaenda kuchimbua na kufukua visima, kurejesha matumaini yaliyopotea. Haleluya! Matumaini ambayo yaliondoka. Baba alianzisha kitu, lakini wakaja maadui. Ibrahimu amekufa, wakasema tunafukia visima ili watoto wao wateseke, watoto wao wapate shida. Lakini nampenda Isaka akasema, mimi mtoto wa Ibrahimu sitakubali nione mradi wa baba, nione mpango wa baba unafukiwa. Na waona vijana mlioko hapa, ni kweli wazazi wenu walikuwa na njozi fulani mwaka 2023, ni kweli wazazi wenu wengine walifariki, lakini wewe kijana, nenda kafukue kisima. Jamani, haleluya! Zile ndoto baba alizoziweka, ile miradi Bwana baba yako aliiweka, simama kijana, kafukue kisima, leta tumaini ambalo limepotea. Haleluya! Ni wakati wa kuchimbua nini? Ni wakati wa kuchimbua nini? Wafilisti wamefikia kisima. Ehe, msomaji, ndiyo anasema,
Anasema naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
ndiyo, tembea.
19.
19.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde.
Wale watumwa wa Isaka wakasema tunaenda kuchimba lile bonde, tunakwenda kuchimba lile bonde, lile bonde lililozika maji, lililozika matumaini, tunakwenda kuzimbua lile bonde. Na waona watu ambao mwaka 2020 23 kuna mabonde yalikuwa yanatoa maji. Oh, kuna mabonde yalikuwa yanatoa maji ya kazi, kuna mabonde yalikuwa yanatoa maji ya furaha, kuna furaha ilikuwa kwenye familia, kuna walikuwa baba na mama wanafurahi, wanaenjoy maisha, wanaitana majina mazuri, sweetie, baby, honey, my chocolate. Lakini siku zilivyofika, kisima kikafanya nini? Kisima kikafukuka, inafanya nini? Majina yalipotea. Baba anamuita mama, we, halo, halo. Namwomba Bwana mwaka 2024 tukafukua kisima cha furaha. Namwomba Bwana 2024 kisima cha amani ndani ya familia kilichopotea Yesu akafukue kisima hicho na tukanywe maji ya furaha, tukanywe maji ya amani. Na maona Bwana amani ya mahusiano ndani ya kanisa ikiwa kama ilipotea, hausalimiani na mwenzako, amani haipo, moyo umekasirika. Na muomba Bwana akafukue kisima cha mahusiano. Jamani, haleluya. Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie jirani, jirani, Bwana akafukue kisima. Jamani, haleluya, haleluya. Bwana akafunue nini? Ninaona mahusiano yaliyokufa yalikuwa yanaenda vizuri. Asubuhi ukiamka unaona message nzuri na tamu, baby, makopakopa yamewekwa, lakini sasa message hazipo. Halo, halo, message hazipo, maji yamekauka. Halo, ukiamka asubuhi hauoni message tena. Na mwomba Bwana 2024 Yesu akafichue kisima, Yesu akafungue kisima. Wapendwa, mahusiano yaliyokuwa yamezikwa na Wafilisti yakafunguke tena katika jina la Yesu. Waliokuwa hawaongei wakaongee katika jina la Yesu, maana Bwana ameshuka kufukua nini? Endelea msomaji.
Wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Baada ya kufungua kisima, wale watumwa wa Isaka wakapata maji yanafanya nini? Maji yanafanya nini?
Bubujika.
Wakaanza kunywa maji. Haleluya, haleluya. Maji yakaanza kuja, tumaini likaja, maji yakatoka, wakaanza kunywa tena, wamama wakaanza kufua tena, ng'ombe wakaanza kula tena, mambo maisha yakarudi kama kawaida, mambo yakawa ni mazuri, nyumbani vitu vikawa vizuri. Lakini sikia, si kila mtu anapenda ukiwa na furaha. Halo, halo, si kila anayekuambia pole anamaanisha pole, mwingine anamaanisha ukome. Mwambie jirani, umeipata hiyo? Halo, hata wewe unajua ulivyokuwa mtoto yule kijana amefeli mtihani, ukamwambia mama fulani, Mama Mariamu, mtoto wangu amefeli form 4, amefeli form 4. Akwambia pole jamani, pole, pole jamani, pole. Lakini waliporudi nyumbani, amekaa na mume wake nyumbani, wakasema mume wangu nina ubuyu leo. Halo, halo, unamjua yule kijana anaimbaga sauti ya tatu? Kazungusha. Muamini kila mtu mwaka 2024, ila msuspect kila mtu. Mwambie jirani, umeipata hiyo? Umeipata hiyo? Sikia hii, anasema mambo yamekuwa mazuri sasa. Kisima kimekuwa kizuri, kisima kimeanza kutoa maji, wanakunywa maji. Si kila mtu anapenda amani ya nyumba yako. Halo, si kila mtu anapenda mafanikio yako. Jifunze kunyamaza pale unapofanikiwa, usimweleze kila mtu. Kuna wakina Delila uko hapo. Mwambie jirani, umeipata hiyo? Tunza password. Mungu atakupigania mwaka 2024. Atakupatia kisima chako kitatoa maji na maji yatabubujika, utakuwa unakunywa maji. Ninajua atafungua mambo, lakini sasa wewe Mungu amekufungulia mambo 2024, ninajua yanafunguka. Amekufungulia, ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa una nyumba umepata, Bwana amekusaidia, nyumba imefika lenta hapo, unachukua simu yako, halo halo, unachukua simu yako, unaenda pale kwenye nyumba yako kwenye lenta, unafika pale, unaanza halo. Saa hiyo bosi wako hajafanya nini? Hajaje? Unategemea kinachofuata ni nini? Wanasema tulisema huyu mtu anaiba, ona hapa, mwisho wake umefukuzwa kazi, unaanza kuimba usinipite Bwana. Jifunze kunyamaza, ficha password. Haleluya.
Si kila jambo unamwambia kila mtu. Muombe Bwana akuongoze mwaka 2024 watu wa kuambia na kushare mibaraka ya Bwana. Jamani, haleluya, haleluya. Sikia, anasema wakaanza kuenjoy. Walipoanza kuenjoy ikatokea kitu gani? Endelea msomaji.
20.
20.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka.
Wachungaji wa wapi?
Gerari
Wapendwa, wachungaji wa wapi? Wachungaji wa Gerari wakaanza kugombana na wachungaji wa Isaka. Na wakasemaje? Walisemaje hawa?
wakisema,
Hawa ni watu wa ajabu. Na mwomba Bwana mwaka 2024 akuepushe na wachungaji wa Gerari. Jamani, haleluya. Ninamwomba Bwana kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye masomo yako, Bwana atuepushe na wachungaji wa Gerari. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, jirani, na wewe akuepushe. Sasa waone hao wachungaji walikuwa ajabu, wa ajabu kweli, ni wa ajabu. Wasikie.
wakisema, maji haya ni yetu, yetu.
Wakasema, maji haya ni, maji haya ni, mbona mkuchimba? Mlikuwa wapi wakati maji kisima kimefukiwa? Mlikuwa wapi? Eti mlikuwa wapi? Umemwona kijana tukapambana, katongoza, kampata dada wa watu, naanza alikuwa wa kwangu. Ulikuwa wapi wewe? Ah, ulikuwa wapi? Mwambie jirani, wewe Gerari nini? Kisima kilikuwa kimefukiwa, kilikuwa hakina nini? Hakina nini? Mkaka wa watu alikuwa dada wa watu maskini, sasa kapambana, kampa marashi, kapendeza, lotion anawaka, pochi nzuri, akitembea na jamani, haleluya. Unakuja unasema eti huyu hapa alikuwa wangu. Ulikuwa Gerari asikutishe, songa mbele katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Huyo ni Gerari, asikutishe. Asema eti kisima hichi ni cha kwetu. Kwa hiyo eti kwa hiyo sikia
Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu aligombana naye.
ndio. Kwa sababu aligombana. Ni juzi nilikuwa nimeenda Moshi kwenye huduma. Mzee mmoja ni mmiliki wa shule moja hapa, sitaisema. Akaniambia, pasta, siku moja nilikuwa na shule yangu nzuri. Nilikodisha majengo. Na yule mtu mwanzoni wakati ninakodisha majengo alinikaribisha kwa furaha. Alijua kama nitafika tu sehemu ndogo, sitafika mbali, akajua tu nitaishia hapo. Sasa hivi ameona shule yangu ni nzuri, inafundisha hadi Kifrenchi, inafundisha mambo mengi, imekuwa nzuri, ni ya O level. Anasema juzi akaja akanifuata, akaniambia prof, huyu prof ni prof wa UDOM, lakini ana shule yake, sitaisema ni wapi. Anasema akamwambia, mwaka huu mkataba wako umeisha. Anakuambia, pastor, nimechanganyikiwa, nimeinvest a lot of millions, lakini ananiambia eti leo niondoke. Sasa pastor, nitafanya nini? Sikia nikwambie, wakati anateseka pale, anateseka, anasema Mungu akampa idea, akaenda akatafuta kiwanja. Kiwanja kina milioni 200 sio na ngapi, aliniambia nimesahau. Anasema nikaenda nikakipata, Mungu akanipa nguvu, nikajenga majengo, na sasa yuko kwenye majengo yake. Sikia nikwambie, ukimfanyia fitina mwenzako usizanie zitaweza kufanikiwa. Mwenye kibali hata umfanyie vipi atatoboa katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Yaani kwa sababu umeona ameanza kutoboa, unaanza kumfanyia visa ili aanguke. Aanguki mtu katika jina la Yesu. Wapendwa, ninamtamkia kwa mamlaka ya jina la Yesu ninayemjua, hakuna atakayeanguka anayemtegemea Baba wa mbinguni. Siku moja nikaa nimeenda Kenya kwenye mahubiri. Nimeenda siku moja, hiyo siku nilipokuwa nimeenda wiki mbili pale Kisii, nimemaliza mahubiri siku ya Jumamosi napigwa simu chuoni. Naambiwa pasa, Jumamosi Jumatatu kuna mtihani na haukuwepo wiki mbili, sijui itakuwaje. Nikaja Jumaa nikaondoka, Jumapili nikafika pale TZ, nimefika nasubiria, nikasema Mungu, ulijua ni kwenye kazi yako, ninakuomba kimoja, simama unitetee. Kama unafeli nataka nikuone. Nikasoma Jumatatu imefika, nikamwambia Mungu asubuhi nitaondoka pale nyumbani, Baba tazama ninaenda na kuomba, simama unipiganie. Wakati nimefika kwenye mtihani, Niko na rula yangu tayari. Nimekaa pale kwenye mtihani nasubiria mtihani uletwe. Nikashangaa. Nusu saa imepita, mtihani hauji. Wengine wameshapewa mitihani. Na ndipo baada ya dakika chache namuona mkuu wa Department of Theology, Dr. Pastor Koroso, akasema hivi, kuna nani amefanya kitu hapa darasani? Nikashtuka, he, kuna nini? Akasema sikia, mlango wa faculty uliohifadhi mitihani umegoma kufunguka. Kwa ajili hiyo mtihani huu utafanyika wiki ijayo. Ah, jamani, haleluya! Sikia, shetani akija kukutaka kuharibia, Yesu anakunyoshea njia. Usihangaike na Wafilisti. Wafilisti wameona wana Gerari, wameona watoto wa Isaka wamepata maji yao mazuri, wana enjoy, wanakula maisha. Anasema wakaanza kuambia kisima hichi ni cha kwetu. Sikia, kuna watu wanasubiri uanze kutoboa ndipo wakuletee visa vyao ili usitoboe. Sikia nikwambie, waangalie wacheke, afu wacheke, afu waambie ninamjua baba yangu aliyeniumba atasimama kunipa kisima kingine. Jamani, haleluya, haleluya. Sikia, wakafanyaje hawa wana wa Isaka?
Fungu la 21.
Shida tunamaliza hivyo, ndio.
Wakachimba kisima kingine.
Wakachimba kisima. Wakachimba kisima. Ah, hawajaelewa. Wana Sakina walipoona wamefanywa vituko, wale wana wa Isaka wakasema tunawaachia. Kama yule bosi akawaachia kiwanja chao, akaenda kutafuta eneo. Jamani, haleluya. Tena sio lingine la kwake. Jamani, haleluya. Kuna wakati Yesu ataruhusu usumbuliwe na mama mwenye nyumba. Halo? Ukipesaga mstari 30. Kodi yangu. Sikia, Yesu anaruhusu akusumbue ili upate eneo. Mwambie jirani umeipata hiyo. Jamani, haleluya. Haleluya. Kuna saa ataruhusu ufukuzwe kazi, uondoke kwenye kisima cha kwanza ili akuweze kujiajiri wewe. Wewe. Ni Alibaba kama sikosei, yule jamaa tajiri mmoja akasema nilienda kuomba kazi nikanyimwa, lakini leo niliyemwomba kazi ndio ninawaajiri katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Usilie mwaka 2024 unapoona kisima kimekauka. Kisima kikikauka, mlango mwingine wa kutokea Baba ameuandaa. Jamani, haleluya. Yaani acha kulia unavyoachwa na huyo dada. Sikia, mlango mwingine wa kutokea Bwana ameuandaa. Wewe binti usilie huyo kijana anavyokuacha. Tulia, kisima kingine Bwana amekiandaa. Nacho hicho kisima utakunywa maji. Jamani, haleluya. Mwambie jirani, jirani usilie akikuacha. Sasa wengine mmeachwa jana. Halo. Na zawadi za mwaka mpya mjapewa. Halo. Usilie unapoachwa. Haleluya. Maana Bwana ameandaa kisima. Kisima. Vijana tupungiane. Bwana ameandaa nini? Mwambie jirani kuna kisima kingine. Jamani, haleluya. Ndio, ndio msomaji.
Anasema wakagombania na hicho tena.
Anasema Jamani, kuna watu ajabu ese. Yaani mpenzi wako mwingine wanamng'ang'ania. Wanamng'ang'ania. Kuna mwingine anambia pasta, mimi watano ameng'ang'aniwa, pole. Halo. Bwana ameandaa kisima. Acha kulia, unaandika status, ananipenda ni mama yangu. Acha ujinga, umeachwa. Tafuta kisima kingine. Jamani, haleluya. Acha kulia 2024, maana Bwana ameandaa kisima kingine.
Na hichi kisima utakunywa maji na hautaona kiu tena. Haleluya. Mwambie jirani, inakuhusu nini hiyo? Amesemaje? Inamuhusu. Ndiyo msomaji, endelea tena. Ndiyo.
Akakiita jina lake Sitna.
Akakiita ndiyo.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine.
Akaondoka. Wapendwa, mwaka 2024 si muda kung'ang'ania mapenzi. Akikuacha achika. Maana Bwana ameandaa kisima. Haleluya. Haleluya. Natangaza kisima kingine katika jina la Yesu. Natangaza kisima cha furaha katika jina la Yesu. 2024 natangaza kisima, kisima kizuri cha barudiko. Haleluya. Endelea msomaji.
Wala hicho hawakikugombania.
Nimesema rudia, rudia, rudia wasikie leo.
Wala hicho hawakukigombania.
Wewe inakuhusu. Halo. Hicho kisima kingine hawakukigomba. Ninamwomba Bwana 2024 akupe wako ambaye hatagombaniwa. Yaani wako wewe pekee. Wako wewe pekee. Namwomba Bwana awape kisima kingine. Yule mama anayetoka machozi kila siku. Kuna yule mdada fulani kule kazini anamnyima raha, maana anatoka na mume wake, anamtoa machozi yule mama wa watu. Namwomba Bwana mwaka huu 2024 yule mama uke ambaye anamsumbua mume wa mke wa mume wako, na yeye kule apate mume wake, ili wewe upate wako wako peke yako. Jamani, upate wako peke yako. Jamani, haleluya. Haleluya. Mwaka 2024 sio mwaka wa kugombania visima. Jamani, haleluya. Mwaka 2024 ni mwaka wa kupewa kisima ambacho hakuna atakaye kigombania. Ukipiga simu hatumiki sana. Jamani, haleluya. Haleluya. Bwana atawapa visima. Visima vingine, kisima ambacho hakitagombaniwa. Leo ni wangapi sema Yesu nataka kisima hicho? Nyosha mkono wako juu kwa imani. Mwambie Yesu nataka kisima, nataka kisima. Mwambie jirani yako utapata katika jina la Yesu. Amwambie utapata. Jamani, haleluya. Haleluya. Malizia sasa.
Anasema
Anasema
akakiita jina lake Rehobothi.
ndio.
Akasema kwa kuwa sasa Bwana,
Akasema asikia, akasemaje? Kwa kuwa ndio, kwa kuwa sasa Bwana, kwa kuwa mwaka 2020 na ngapi?
kwa kuwa sasa Bwana,
Kwa kuwa sasa, kwa kuwa sasa ndio
ametufanyia nafasi,
amenipa nafasi.
nasi tutazidi katika.
Jamani, amewapa nini jamani? Jamani, mwaka 2024 Bwana awape nafasi. Wale walioandika barua za kazi mwaka 2024 Bwana awape nafasi. Jamani, Bwana awape nafasi. Wale mliokosa nafasi za chuo, Bwana awape nafasi. Wale mliokosa nafasi za ndoa, Bwana awape nafasi. Wale mliokosa nafasi yoyote unayejua, Bwana aweke nafasi utakayokaa kwa kujimwaya mwaya. Jamani, mwaka 2024 ni mwaka wa nafasi, sio mwaka wa kugombania visima. Na utangaza mwaka huu katika jina la Yesu uwe ni mwaka wa nafasi. Mwambie jirani, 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 ni mwaka wa nafasi. Jamani, ni mwaka wa nafasi, ni mwaka wa nafasi, sio mwaka wa kugombania nini, sio mwaka kugombania nini.
Wakigombania kisima, unakwenda kutafuta kisima. Jamani, haleluya, haleluya. Usitishwe na maneno ya adui. Maneno ya adui, adui mwaka huu akikupifitini, usihangaike naye. Nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, nataka nafasi nyingine. Haleluya. Wakapana Yesu, nahitaji mwaka huu unipe nafasi nyingine. Simama juu. Malizia kabisa ufunzo, usimama sasa. Naye akastawi.
Nasi tutazidi katika nchi.
Nasi kufanya tukazidi katika. Biblia ya Kiswahili kingine kinasema hiyo nafasi walivyopewa nao wakasitawi. Naomba Bwana katika kazi zenu mkasitawi katika jina la Yesu. Naomba Bwana mwaka huu aongezee na kuwapatia kila moja hiyo kiu inayokutesa, Bwana akaifute, maana yeye atakupa nafasi nyingine, atakupa kisima chako.